Cheza kwa sio tahula yao Nickson Kibabage hicho kipindi cha kwanza. Baka nani Dickson Job na Baka hapa chini. Abubakar Salum Shua Boy una Mauya, sijui unanielewa. Juu huku una Maxi Mpia Nzengeli, huku una Stephane Aziz Ki. Triple C Clatous Chota Chama, niliwahi kukwambia yule anaweza akacheza haze namba 10. Walibadilishana kipindi cha pili yeye na nani? Yeye na Stephane Aziz Ki. Kipindi cha kwanza Chama alicheza eneo la 10. Kipindi cha pili alikuja kucheza eneo la 10 Stephane Aziz Ki, Chama akasogea pembeni kwenye 11. Juu yao pale unaambiwa alikuwa Clement Mzize. Nafasi hizo tengeneza za mauaji. Kipindi cha pili anaingiza Duke Abuya, anaingiza Azizi Andambwile. Cedric Boka bala lake limeonekana, Marcelo karudi. Yule Marcelo uliyomuona wewe pale Real Madrid. Yule Marcelo uliyomuona wewe sasa hivi ula nani Warabuni, ndio Marcelo yule aliyorudi pale. Yaani Cedric Boka ni Marcelo mtupu wa Real Madrid. Cedric Boka ni Marcelo mtupu. Na kuanzia leo yule, sisi hatuna mchezaji anaitwa Boka. Hatuna mchezaji anaitwa Cedric Boka, mchezaji wetu anaitwa Marcelo. Yule wa Real Madrid. We kama unabisha leta timu yako uwanjani. Yaani ukibisha kama ule sio Marcelo, leta timu yako uwanjani.
Ndio Marcelo gani huyo mpaka anaitwa Marcelo?
Alikuwa fullback wa pembeni, amemaliza msimu ana goli 9. Kitu ambacho Marcelo nani wa Hispania hajafanya. Cedric Boka kaka. Kikosi kimeingizwa kile Augsburg hawaelewi, wanatafutana kipindi cha pili. Pale katikati tunaambiwa Azizi Andambwile anagonga michi, huku mbele Duke Abuya anapeleka moto. Unaambiwa hapo ndo tayari Jean Otas Bareke kashachanganyikiwa, Dube haelewi. Watu wanatemea kulia wanafutia kushoto kama wanachanga vile. Wanatemea kulia wanafutia kushoto kama wanachanga vile, sio poa. Hiyo ndio Yanga kaka. Sasa tunapokuja Champions League, si hatutaki, tunaambia kabisa hatutaki kundi letu aingie timu yoyote ndogo. Kundi kafu kama mnatusikia, tunataka kundi letu sisi Al Ahly wa kwanza, Mamelodi wa pili, Esperance de Tunis wa tatu, na sisi Young Africans.
Hamtoboi. Mtatoboa?
Tuna yani hilo kundi tunafuzu na pointi 13. Tunaondoka tumemaliza kundi kinara, alafu atachaguana nani atatufuata mgongoni. Augsburg kaka yule amesafa. Augsburg ulimi huu. Wewe unafanya masiara nini wewe?
Na Yanga Gamondi.
Wewe unafanya masiara nini? Kaka wewe waulize huko saizi wa Jerumani hawana raha. Wachezaji wameacha dressing room vyao, vyumba vyao wameacha, wanaenda kuangalia wachezaji wa Yanga. Maxi Mpia Nzengeli anapelekewa jezi kwa heshima. Bwana balaa ulilofanya wewe na kuona kama Kylian Mbappe.
Nasikia kuna mchezaji kamwambia uchezaji wake ni kama Jamal Musiala.
Ewa na Jamal Musiala Bayern Munich kaka. Sasa Jamal Musiala hamuingii Max. Max mmoja, Jamal Musiala 80. Balaa lake.
Mbona umepitiliza?
Mwacha Musiala, kuna muda alikuwa anatokea pembeni kama inverted wing, alafu anaingia ndani kwa kasi yule mwanaume anakupunguzia watu 80 kasoro. Yaani kuna muda alikuwa anajikusanyia kijiji peke yake Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi pia Mbappe pia.
Peke yake yule mwanaume. Unamzungumzia James Musiala, sio Musiala yule anaipa wa Bayern Munich. Max akiingia pale Bayern Munich, Jamal Musiala anakaa bench. Wewe hutaki. Kikosi tulichokuwa nacho sisi pale. Sasa kaka, kama Jamal Musiala amekutana na Augsburg na amekula chuma mbili na timu yake.
Ndio Mbappe amweke benchi.
Nakwambiaje, sio huyo Jamal Musiala, hata awe Kylian Mbappe wa Real Madrid.
Anasubiri.
Hebu acha Musiala, ulikuwa unakiwa chukua nakifanya Max. Yaani ndio maana nikakwambia ile haikuwa mechi friend match, ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya knockout stage.
Bana, mimi nataka nifahamu. Tumetazama mechi lakini kitu ambacho kimeonekana ni performance za baadhi ya nyota ambao wameingizwa kuna dirisha hili kubwa la usajili. Wachezaji wengi wameonekana kufanya vizuri, lakini kwa Clatous Chota Chama watu ni kama hawajaridhika naye bana. Hebu niambie kwanza, unafikiri kwa nini Chama yeye peke yake ndo ni kama hajaonekana? Shida nini na kitu gani umekigundua?
Labda mashabiki wa Kolo chakavu. Kama ni mashabiki wa Kolo chakavu hawawezi wakarizika hata kama Chama atafanya nini. Mashabiki wa Kolo, brother Chama anajua mpira my brother. Mwacha Masiara, Chama anapiga boli mbaya. Chama anatisha mwanangu. Yaani Chama kuna muda alikuwa anazisusa pale kwenye penalty area box pale mbaya. Chama alikuwa anapiga vile vipasi vyake. Unajua nilikuwa namwangalia Chama namuona kama Lionel Messi fulani. Unaona bwana? Nilikuwa namwangalia Chama namuona kama Lionel Messi fulani amesimama. Yaani unamwangalia Chama unasema yes, this is Chama. Yaani yule Chama wa Kolo chakavu ambaye wanasema wa misimu miwili. Yaani yule Chama ni mbovu kweli kweli kuliko Chama wa jana.
Sijui unanielewa? Yaani hatukujua, yani laiti tungejua tungemwacha Chama kidogo pale Simba akae awe na miaka 45 ndo tumsajili. Inaonekana Chama kadri miaka inavyozidi kwenda kuwa mingi ndo anazidi kuwa na kasi mbaya.
Chama huyo bwana.
Triple C, acha masiara kaka.
Mambo ya
Ule mwamba anajua
Kwenye mechi ya Augsburg dhidi ya Young Africans umemwona ni kama amebadilika aina ya uchezaji. Akiwa upande wa pili alikuwa akionekana kurudi nyuma na kokota mpira mpaka mbele, lakini jana katika mchezo huu tumemwona ni hakuwa akifanya hivyo tena.
akiwa upande wa pili wapi? Hivi kwani ngoja.
Akiwa Simba. Sio hivyo, tumalizie basi.
Yani moja katika mambo mnanyima burudani vario ya Bongo ni moja tu. Nyie semeni akiwa kolo chakavu. Kwani mnaogopa? Kweli wale ni makolo na ni chakavu, wameshachakaa kaka. Huwezi kumsajili mchezaji anaua, anaitwa Kware. Huyu anaita mchezaji anaitwa Kware. Haua kaua nani huko alipotoka? Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kila siku nakwambia Mawengi TV. Yaani ukitaka kunifurahisha nafsi yangu unapomtaja Chama malizia, sema Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Malizia hivyo mzee. Tutamzungumzia mpaka utafurahi. Andoa na sifa.
Yeye mbona amebadilisha jina?
Niye mtajua nyinyi sasa. Sisi tunamfahamu kwa jina hilo. Na tukimbadilisha ni kazi yetu. Yaani unajua Chama sasa hivi sio mali ya Kolo Chakavu. Ni mali ya Yanga. Tukiamua tuweze tukamuita Lionel Messi and De Bruyne and Chama. Au kapiga Lionel Messi mixer De Bruyne mixer Chama. Kaka, Chama kwa nini alikuwa ashuki kuchukua mpira? Alikuwa anacheza na wachezaji wenye quality, wenye exposure, wenye uwezo wa hali ya juu, wenye mentality ya kutisha. Wachezaji wana skills za hali ya juu. My brother, huo muda unakaozungumzia wewe, anacheza na Abubakar Salum Sure Boy, anacheza na Mudathiri Yahaya kwenye eneo la attacking midfielder na wanasema na central back midfielder, eneo la kati lile. Anacheza na wachezaji wawili ambao quality yao na intensity yao ni ya kati tu, sio ile ya Aucho tunayoijua sisi. Lakini Chama ashuki chini, ni kwa sababu alikuwa anacheza na timu ambayo ina uwezo na timu ambayo ina wachezaji wana uwezo wa hali ya juu. Chama aliyokuwa Kolo chakavu, Chama ndo ameibeba Kolo. Hiyo misimu minne yote mnaizungumzia ya ubingwa wa Kolo chakavu ilikuwa mabegani kwa Chama. Na hichi kila siku mimi huwa nakwambia, cheza unavyocheza wewe, Kapombe cheza wewe, Zimbwe cheza wewe, Onyango cheza, lakini hakikisheni mali inaenda kwa Chama. Mali ikifika kwa Chama, Chama ndo anajua mali apeleke wapi. Ndo amwangalie Miquissone ipo wapi, amwangalie Francis Kahata ipo wapi, amtafute Chris Muchimba Mugalu ipo wapi. Chama huyu wa Kolo chakavu. Lakini Chama wa Young Africans anacheza na wanaume. Pembeni una Messi mweusi Stefan Aziz Ki, huku na Maxi Mpia Nzengeli, Kindu Mbappe wa Kindu mwanaume. Pale mbele una jitu linatisha, bado lina umri mdogo lakini ni hatari, Harry Kane wa Tanzania, Didier Drogba wa Bongo.
Mbona majina makubwa?
Kaka anajua balaa.
Hadi Messi mweusi.
Ndio, yani Chama, yani pale pale Yanga, labda nikutajie squad ya Yanga aka zao. Pale kwenye as number 10, sawa? Una Clatous Chota Chama ambaye unaweza kumuita De Bruyne wa Bongo. Pembeni una Stefan Aziz Ki, Messi mweusi. Huku Messi mweusi.
Messi mweusi. Mbona umetisha sana.
Huku una Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Bongo, sawa? Mbele pale una Didier Drogba wa Bongo, nusu mtu nusu chuma, Clement Mzize.
Nani?
Kaka, nje amekaa mwanaume kule, Karimu Benzema. Nani huyo unaambiwa?
Nani huyo?
Jean Otas Bareke. Nje kuna mwanaume mwingine Lewandowski yupo huko. Unaambiwa nani huyo? Prince Mpumelelo Dube. Alafu tuna Haaland alikuwa hayupo kabisa kwenye kikosi, Kenneth Musonda. Wewe nani anatufunga? Huyo ndo Triple C Clatous Chota Chama. Ndio maana halipunguza majukumu yake, hakutapakaa uwanja mzima. Pembeni ana Messi mweusi, pembeni ana Mbappe wa Bongo. Kaka, bara lake sio dogo. Hapa chini ana Raperota Casemiro. Chini alikuwa na Raperota Casemiro kaka.
Umewashtua watu.
Mudathiri Yahya Abbas, yule ni Casemiro mtupu. Huku juu mwanangu ndo kama vile nilivyokuambia, Cedric Boka Marcelo mwamba tayari yupo kule. Golini kule tuna golikipa mwanangu William nani ule dadi wa Bayern Munich, Neuer, Emmanuel Neuer tunaye kule juu.
Emmanuel Neuer.
Katikati una Van Dijk hapa, una Carlos Pepe wa zamani unaambiwa, Baka unaambiwa na Dickson Job. Vyuma vimetapakaa mule ndani.
Pepe ndo yupi yule?
Alopita pale Real Madrid, Carlos Pepe.
Ndo yupi pale Young Africans?
Pepe si ndo nani huyu? Nani huyu? Dickson Job.
Alafu Van Dijk si ndo nani? Ibrahim Bacca. Ndo Van Dijk.